Yes, bwana, nimepata nafasi ya kukutana na msanii ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye game hii hapa ya Bongo Flava, na mzungumzia Whitone ambaye Whitone na wimbo wake wa Masebene nafikiri unaujua, lakini pia kuna wimbo wa Wivu ulifanya vizuri sana kwenye game hii hapa ya Bongo Flava. Bwana, niko naye hapa, nimemfumania mshikaji. Bwana, mambo vipi baba?
Safi sana.
Nakwaje baba?
Alhamdulillah.
Hatuonani.
Tupo.
Eh?
Tupo.
Toka Masebene, toka Wivu baba.
Tupo pirika tu za hapa na pale, kusafiri na nini. Alafu pili kulikuwa na masuala ya kuuguza mzazi na nini, kwa hiyo nilikuwa nasafiri sana kwa ajili ya kuwa busy na mama. Kwa hiyo
Whitone, kutoka kwenye Wivu mpaka Masebene, watu walikukubali sana, watu wanakuelewa sana, na mpaka sasa hivi nafikiri watu wanakufahamu sana na wanakuelewa kwa kazi zako. Vipi, mbona kulikuwa na gap hapa katikati?
Agepu mimi ilikuwa ni kawaida yangu kuacha gepu. Mimi sipendagi kutoa nyimbo hapo kwa hapo hapo kwa hapo hapo kwa hapo, sipendagi. Gepu nikiweka nakuwa namaanisha, kwa sababu mimi nyimbo zangu ninazoimba na ninazotoa nakuwa natumia ubongo sana ili mradi kufanya kitu kizuri. Ndio maana kwa wimbo kama Masebene au kwa wimbo kama Wivu Wangu, Wivu Wangu mimi nilirekodi mwaka 2011. Nyimbo ikawa iko ndani tu, nimekuja kutoa mwaka 2016 na nyimbo ikafanya vizuri na kila mtu akaipenda. Kwa hiyo mimi sifanyi mziki kwa sababu bado nahitaji watu, mashabiki waje, bado sijafika, umeelewa vizuri? Bado nahitaji watu tofauti tofauti waje katika karia yangu, waje wa support. Kwa hiyo wao wakiwa wananiona mimi nafanya kitu kizuri, si ndivyo bwana? Na wao pia watakuwa na nguvu ya kunisupport mimi, kwa sababu Tanzania hii ni kubwa sana. Najua mpaka uje uwafikie Watanzania wote sasa, uingie sasa kusema kwamba ni Tanzania nzima mimi nishamaliza. Sasa hivi nataka kuvuka naenda international. Ina maana ili uende international, ili ufanye vitu vizuri, ili Watanzania wakubali, lazima uimbe kitu ambacho wao wanakipenda. Na ndio maana nakuwa natumia muda mwingi sana kufanya kazi zangu of course.
Usiniambie kwamba hizi safari ambazo ulikuwa unapita huko na kwa kipindi hapa katikati ulikuwa ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania?
Nilikuwa Mozambiki, nilikuwa Mozambiki, yes.
Okay. Ya masuala ya usafiri kama haya nini ndio matunda yetu fulani ya Mozambique ya.
Ni kawaida sasa, masuala kama hayo mengine ni kawaida. Mozambiki ni masuala tu ya mitikasi yangu, masuala tu ya mausafiri manini, ni vitu vya kawaida ambavyo vipo tu kila siku. Unaweza leo ukawa nao, kesho usiwe nao, kawaida tu. Unaamua we mwenyewe. Usafiri sio kama nyumba, ina maana ukiijenga hapa huwezi kuingoa, labda uiuze. Lakini gari unaweza ukatembea nayo, mtu akaipenda, akaitaka, kauza, ukachukua gari nyingine. Ni kawaida.
Umetoka umerudi, na hapa katikati kulikuwa na gepu. Mziki umehama sana sasa hivi. Watu wanatembelea kiki sana, mziki unatembelea majungu sana, mziki unatembelea vitu ambavyo saa nyingine hata sio vya kimziki labda.
Hiyo mbona ndugu mtangazaji, vipo tu siku zote hivyo vipo majungu, sio kwenye mziki, kazi yoyote, sehemu yoyote, hata watu huko serikalini wapi wafanyana majungu sana, lakini unaangalia wewe. Ndio maana nasemaje, nilikuwa najiangalia mimi hapa katika karia yangu, najiangalia mimi hapa katika sanaa yangu, nifanye nini ili watu wazidi kunipenda zaidi, sawa? Ndio maana nikakwambia hapo awali kwamba bado sijafikia hatua ya kuimba chochote ili mradi watu wanisikilize.
Ili neno bado sijafikia hatua ya kuimba chochote, ni tukuelewe vipi?
Hakuna hatua ukifika kwamba hata ukiimba chochote watu wanapenda, na sio kwa kupenda tu, yani watu wanapenda kwa kukushabikia kwamba ni tayari wewe ushakuwa mtu wao. Kwa hiyo mimi nipo katika wakati wa kutengeneza watu wangu. Sitegemei kama itafika siku ya kuimba chochote, kwa sababu mimi napenda kufanya kitu kizuri, napenda kufanya mziki mzuri always. Ina maana itakapofikia hatua hiyo ya kuimba chochote kwangu mimi isije kuwa kwamba kuimba chochote niimbe chochote kweli kweli, ili mradi kwamba watu waone da, huyu kweli jamaa sasa hivi anaimba chochote. Kwa hiyo kuna kitu sasa hivi ukikifanya unaonekana unafanya, unaonekana uko serious na kitu chako. Wako wasanii wengi sana wanaimba vizuri, wanaandika vizuri nyimbo zao, watu wanawapenda na watu wanawapokea. Kwa hiyo wewe unachoagea watu ndivyo watu watakavyopokea.
Whitone ni mwandishi na msanii mzuri sana katika masuala ya kuimba kwenye Tony. Mwana audio ya Filimbi. Vipi, umejipangaje pale?
Audio ya Filimbi, kwanza Filimbi ni wimbo mkubwa sana, wimbo mkubwa sana ambao kiukweli niliufanya kwa ajili ya zawadi tu ya mama yangu, na ndio maana unaona mle ndani nilimuimba. Yaani nilitamani mama, unajua nimeimba kuhusiana na mwanamke pia, sawa.
Lakini pia nilitamani mama aone mafanikio yangu mengi mbele.
Kwa nini filimbi? Kwa nini idea ya filimbi?
Maana nasema natamani mama angekuwepo. Nimeiweka katika aina ya mapenzi, lakini pia nimeimba kwa ajili ya kumaanisha kwamba aone nini? Aone mafanikio yangu, isiwe ni mapenzi tu peke yake. Sawa, kwa sababu unajua katika mafanikio ya mwanadamu ukitoa pesa, nyumba na magari, mafanikio mazuri ni kumiliki mwanamke mzuri ambaye atakupenda, atakuheshimu, atakupa mapenzi kwa wakati. Kwa hiyo nilitamani ifike siku aje kuona.
Yaani hapo unasemaje kwamba katika mafanikio?
Yaani katika mafanikio ya mwanadamu, yaani ukitoa nyumba, pesa na magari, si ndivyo bwana? Mpenzi mzuri pia. Yaani sio kwa mwanamke, sio kwa mwanaume. Kila mtu anahitaji furaha, si ndivyo? Kwa hiyo mimi nilichokiimba nimetoa dedication kwa watu wengi, sio mimi tu peke yangu ambaye nimefiwa na mamangu mzazi au baba yangu pia, kwa sababu mimi nimepoteza wazazi wote wawili. Unaona, nimepoteza bibi wote wawili pande zote, yani bibi wote wawili pande zote mbili na babu wote wawili pande zote mbili. Kwa hiyo niko mimi na ndugu zangu. Sasa kwa hiyo mimi ninapokuwa naimba kitu najaribu kufikisha ujumbe na jinsi gani wazazi wanauma wanapokuwa wanaondoka katika maisha yako. Ulitamani waone, yani unaweza ukatamani waone bwana, mwanangu leo katoa nyimbo mpya, mwanangu leo kaenda kwenye show sehemu fulani, mwanangu leo kanunua kitu fulani, alitamani kuona.
Mafanikio yako yale.
Lakini nimeweka hiyo katika mapenzi kutokana na kuweka vitu vingi kwa wakati mmoja. Yani sasa kwamba umeua ndege wawili kwa wakati mmoja.
Kwa jiwe moja.
Kwa hiyo pale unasema kwamba yani kama kasura kako kama mama ulivyofanana naye angefurahi sana. Ina maana kwamba ila Mola ameshamchukua, ina maana kwamba mimi nimaanisha yani angefurahia pia kuniona mimi niko na mtu ambaye nampenda. Alafu pili pia angefurahia kuona mafanikio yangu. Kwa hiyo anaweza mzazi wako akafurahia mafanikio, lakini mzazi wako pia anaweza akafurahia hata harusi yako pia.
Filimbi imetoka audio bila video. Obviously tumeshawahi kuona watu wanatoa video ama wanatoa vitu kwa pamoja. Kwa nini imetangulia audio? Kwa nini umeweza kitu kama hicho kutanguliza audio?
Mziki ni biashara. Alafu watu wanataka, kuna watu ambao wanataka kusikiliza na kuna watu ambao wanataka kuona. Sawa? Kwa hiyo mimi nimeanza na watu ambao wanataka kusikiliza. Alafu pili nitakuja kwa watu ambao wanataka pia kuona. Na naelewa vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho nimekitarget ni kuanza kutoa kwa ajili ya watu wanaosikiliza na pia nije kwa ajili ya watu ambao wanafanyaje, wanataka kuona. Video iko ndani na ni video kali sana. Director nani watamjua hapo. Unaelewa vizuri? Kila kitu kiko on process. Ni time tu. Yaani kila kitu ni wakati, hata mafanikio pia ni wakati.
For this time tuko kwenye management ya nani? Whitoni yuko anakaa kwenye management ipi?
Mimi niko na meneja wangu sasa hivi, meneja wangu anaitwa Amri the Business, hasa bana MKM. Ni watu ambao kiukweli tunapendana, sisi ni familia ambao tunafanya vitu kutokana na uwezo wetu pia ambao upo sawa. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vitu tunavyovifanya vinaenda, vikatai, watu wanapokea, watu wana bless. Wapo watu wengi ambao wanapenda na wanaona harakati zetu jinsi tunavyoenda, pia wana appreciate. Lakini mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, wa Tanzania wanatupokea vizuri. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho najivunia pia.
Watarajie nini? Watarajie nini sasa kwa Whitoni kwa sasa? Baada hii filimbi watarajie kitu gani tena? Au ndio ile tunakaa tena mwaka mmoja tunatoa nyingine au kama ulivyosema?
Amna, mwaka mmoja mimi nilikuwa nauguza na hapo kama mwanzo wetu wa interview nimekwambia kabisa nimefiwa na mzazi wangu. Kwa hiyo sasa hivi sina kitu ambacho kinanikabidhi zaidi ya kutafuta hela peke yake.
Kwa hiyo sasa hivi ni back to back.
Kwa hiyo sina kitu kingine ambacho kinaweza kuwa kinanikabidhi sana.
Kwa sasa hivi ni back to back.
Back to back, lakini pia sio back to back tu, lakini back to back ambayo watu pia watapenda na wataburudika.
Okay.
Yeah.
Mashabiki zako kwa ujumla sasa ambao sasa hivi wanakuangalia, unawaambiaje neno la kwao hilo?
Mimi nawapenda sana pia, nafurahi kaka zangu, dada zangu, mashabiki wote, vijana wenzangu wengine wote wazidi kunisupport, wazidi kunipa nguvu ya kufanya vitu vizuri zaidi, mimi pamoja na timu yangu nzima, kwa sababu wao wanapokuwa wanapokea vitu vyetu vizuri, pia wanazidi kutupa moyo wa kuendelea kufanya zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, kama ambavyo tumeanza kwa kuagea vitu vizuri pia na tutazidi kuagea vitu vizuri. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kutupa afya, nguvu, akili pia.
Na kutupa utimilifu wa viungo ili tuzidi kuendelea kufanya vitu vizuri, kwa sababu kuna watu wengine wanashindwa kufanya vitu kutokana na Uzima.
uzima. Afya.
Mtu saizi tunaongea amelala kitandani, lakini mimi na wewe tumekaa kwenye gari hapa tunafanya interview. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli nilipenda kuona kwa kila mtu yuko hivyo, yuko na afya, lakini pia inashindikana kutokana na Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Mimi na leo tumekaa hapa, lakini unaweza ukashangaa kesho kutwa mimi sipo, naumwa, au wewe haupo, unaumwa umekufa, au mimi nimekufa, au hata wewe kameramani ambaye anatuchukua pia akawa hivyo hivyo.
Na umesipo. By the way, wakufuatilia vipi kwenye Instagram? Kuna kitu ambacho kimebadilika kwenye Instagram, YouTube kule?
Hakuna kitu chochote, ni ile ile tu Whitoni, na YouTube kule wa subscribe waweze kupata mziki mzuri Whitoni Michael, ili mradi wazidi kuenjoy vitu vizuri, pia wajiandae kwa ajili ya kupokea video.
Au waende ukafollow ile account yetu ile ile? Okay.
Maana sio video, ni chupa.
Eh?
Naelewa vizuri, ni chupa, kwa sababu tunafanya vitu sasa hivi, mziki umekuwa competition, mziki umekuwa biashara.
Eh.
Huwezi kuweka vitumbua vyako hapo vina mchanga afu jamaa vitumbua vyake havina mchanga, watu wachukue vyenye mchanga kwa sababu wanakupenda, hamna. Kwa hiyo kila nyimbo ni nzuri, na ndio maana hata utoe nyimbo gani YouTube lazima ukute na dislike.
Ah, sawa.
Lakini pia imeiti na watu wanaipenda. Kwa hiyo yani wewe isikutishe, isikusumbue mtu kwamba eti nyimbo yako mbaya ikakuua moyo kusema mimi nyimbo yangu mbaya siwezi kuipeleka sehemu, hamna.
Haters wakosekani.
Yani hiyo mbaya unaweza ukasema mbaya ukaipeleka ikaiti ikafanya vizuri. Yule wewe alikwambia mbaya atabaki kusema tu mbaya, lakini da limeiti. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio hivyo kabisa yani.
Kimoyo moyo, kimya kimya wanasema wenyewe.
Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi nachoshukuru Mwenyezi Mungu, watu wananipenda. Mimi ni msanii ambaye naongoza kwa dislike chache sana YouTube.
Eh?
Kwa hiyo ni
Yaani wewe ni msanii ambaye unaongoza kwa dislike Tanzania nzima au ni East Africa?
kwa dislike chache. Yani sinaweza ikawa East Africa nzima kwa dislike chache sana YouTube.
Unadhani kwa nini sasa?
Naweza ngatoa wimbo kakaa miezi hata 7 au 8, lakini nisikute dislike hata moja. Lakini kwa sababu watu unawagea kile wanachokihitaji. Yani ndio hicho tu. Yani unawagea kile wanachokihitaji.
Ushawahi kuingia kwenye beef na baadhi ya maproducer ama watu ambao unafanya nao kazi?
Sijawahi, sitegemei na sitokuja kuwa na bifu na mtu yoyote. Yani sio producer tu, mtu yoyote. Kwa sababu mimi sio mtu wa kuruhusu matatizo. Na mimi sio mtu wa kuruhusu mtu aninunie. Nikishaona tu hatuendani na kukwepa na kaa pembeni, hatuwezi kugombana. Tabaki tunasalimiana basi, ili mradi kila mtu aishi maisha yake. Kwa hiyo hicho ndo kitu pekee ambacho najivunia.
Nakulinda.
Najivunia sana. Siwezi kuruhusu tugombane. Nikishaona tu sio line yangu nakata. Yaani naendelea na mitikasi mingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kizuri. By the way, nawashukuru sana Sheko TV kwa kuweza kunipa hili shavu na kuweza kunipa nafasi hii, na ndio TV ya kwanza ambayo nimefanya nayo interview baada ya kurudi, yani katika TV online zote. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa nyinyi kuweza kuniamini na kunipa nafasi hii. Watu wazidi kusupport muziki mzuri. Filimbi tayari imeshatoka, audio tayari iko YouTube, video inakuja. Naomba mafansi zangu ambao sio mafansi zangu wanipe masikio, wanipe akili yao na vitu vingi sana. Ciao, I love you.
Bado tuko na Whitoni, bwana amekuja na nyimbo yake mpya kabisa, ni bonge la dude Filimbi. Filimbi ndio kitu ambacho sasa hivi kiko mtaani. So ingia pale YouTube kwake kwa Whitoni, subscribe, utakutana na Filimbi pale, lakini pale Instagram kwa Whitoni, hakikisha una follow pale, unaangalia vitu vipya ambavyo amekujia navyo. Sasa hivi bwana jamaa anasema bonge la surprise, bonge la back to back. Bana, si mchezo. Hadi wakati mwingine ingia pale YouTube pia subscribe Sheko TV. Ingia pale Instagram, andika pale mwanaume wa Tanga _TZ, unaweza kunifollow pale. Lakini pale kwenye page yetu ya Instagram pia andika Sheko TV kisha una follow. Au vipi?